Baba Rasul Karim, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala rasulil karim sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimilikie mwalimu wa umma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye na alize na sahabaze na wale Waislamu wako tayari kufuata mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Ya Rabbi, nasi tunakuomba tufuate mwenendo wake hadi hiyo siku ya malipo mazuri. Ni furaha kubwa sana kwangu na kuwaona mmefika kwa ajili ya kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala, na hakuna raha kubwa sana kama kuitika wito wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Mifano ni mingi, tunaitika wito wa harusi, tunaitika wito wa michezo, na huenda hatupati ujira kwa Mwenyezi Mungu, lakini kuitika kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala kuna faida kubwa sana duniani na akhera. Ukikubali wala usikubali, kuna faida kubwa sana. Huenda ungepata matatizo kwa ajili ya kuja kusikia faida ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anakuwekea mbali na hayo matatizo kwa ajili ya kumitika Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa ni hayo tungependa kukumbushana dakika 2, 3, 4, 5, kwa sababu niko na shekhe hapa, ni lazima niheshimu kiadabu. Shekhe ni lazima yeye azungumze, lakini mimi nikukumbusha tu kwa ajili ya yale madogo ambayo tutakuwa tumeweza kukumbushana. Moja kwa moja nitakuchukua nikuweke katika maisha ambayo tunaishi nayo hapa Europe. Maisha ambayo tunaishi nayo Europe, kila mtu anataka awe vizuri kimaisha. Kwa nini tusitaki tuwe vizuri karibu na Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunataka tuwe na majumba, tunataka tuwe na familia nzuri, tunataka tuwe na marafiki wazuri. Kwa nini tusiwi karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ukumbusho wangu wa leo ni dakika ndogo kusema Mwenyezi Mungu anatukumbusha baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, fafirru ila Allah, kimbilia kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukitizama aya hii, wafasiri wameenda moja kwa moja ndani, maana yake kukimbilia kwa Allah, hakuna msaada utaupata kinyume cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Unaweza ukamkimbilia ndugu yako akusaidia na kusaidia leo, kesho, kesho kutwa, baada ya mwezi amechoka. Lakini wewe unafanya makosa usiku na mchana, lakini ukikimbilia tu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, Allah anakupokea. Ukisema ya Rab, nimekuja Mola wangu, Mwenyezi Mungu anakupokea. Lakini tunasahau kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyu ndio ukumbusho wangu wa leo, wa dada zangu, wa mama zangu, wa kaka zangu, wa ndugu zangu Waislamu. Tutumike na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio maisha mazuri. Maisha mazuri, tumika na Mola wako, wallahi kuna faida nzuri sana duniani akhera. Mifano mingi ambayo tunaitoa usiku na mchana. Ukitizama ingine hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume alizungumza tu hadithi kwa kuwakumbusha umma, akimkumbusha Abdullah ibn Umar, kun fi dunya kaannaka gharibun au abiru sabil. Haya ni maisha tunaishi. Unakuja katika nchi za kizungu au unaenda nyumbani, unajenga nyumba, lakini elewa kesho utaiacha hiyo nyumba, elewa kesho utasafiri na utatoka kule kwenye ulikuwa umetoka. Ndio hadithi hii inatukumbusha, eshi katika dunia, ukijihesabu uko mgeni, utarudi kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni ukumbusho wangu, nasema tukimbilie kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukisikia faida za Allah tuwe wa kwanza kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Wallahi utachoka, utapata matatizo, lakini kuna ujira mkubwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii wanazuoni waliifasiri, maana yake we unaambiwa eshi katika dunia ukijihesabu uko mgeni au uko mpita njia. Wakatoa mfano huyu ambao tunaishi, mfano wa kidunia. Umekata tiketi yako ya ndege, unaenda mfano Burundi, lakini hauishi Burundi miaka na miaka, utarudi huku kwa sababu tiketi yako ni ya mwezi mmoja, lazima utarudi huku kwenye unaishi.
Ndiyo maisha yetu haya dunia, tunaishi duniani, kesho tunaenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiamini usiamini, malakul mauti kila siku anatukumbusha tujiandae, tujiandae kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini tunajisahau. Maisha yanatufanya tumsahau Allah. Wengine shaitani inakuwa ni uzito, hata akisikia wito wa Allah na usahau. Ndiyo ukumbusho wa leo, tuwe karibu na Mola wetu subhanahu wa ta'ala. Ukipata faida ya Allah mkumbushe mwingine, na uweke hadithi hii katika matendo yako na aya hii, kimbilia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiyo kuna nusra, ndiyo kuna usalama. Fafiru ila Allah, utakuta zawadi yote Allah anakutayarishia. Unaenda hospitalini, wanakuta una maradhi mazito, Allah tukinge na maradhi mazito. Wanakwambia shekhe, una wiki 2 za kuishi katika hii dunia. Naomba unijibu ndugu yangu Muislamu, utafanya nini? Utakuwa unaanza kulia kwa Allah, unaomba dua kwa Allah. Ndiyo hii aya inakimbia, inakukimbisha, inakwambia rudi kwa Mola wako, bado ungali na siha nzuri. Rudi kwa Mola wako, bado una fursa ya kuwa karibu na Mola wako. Lakini usikimbilii kwa Mola wako, umeshachoka, maisha mazito, hali nzito. Lakini japokuwa unakimbia katika hali nzito, Allah yuko tayari kukupokea. Ndiyo ukumbusho wangu wa leo, ndugu zanguni Waislamu. Tunashukuru sana kwa kuitika wito wa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah walipe na wazidishie zaidi na zaidi, na aweke kunako mizani yenu hiyo siku ya Kiyama, kwa kuwa mtu anapokuita kwa ajili ya Allah, wallahi huwa tayari. Tizameni maswahaba, kazi walioifanya, sisi leo tunaujua Uislamu. Walimuitika Allah na kumuitika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sisi tujitahidi maisha yote tumuitike Allah. Kuna darsa, jitahidi, angalia muda wako uitike darsa, kuna faida utaipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na kila siku ukikumbuka, ninaishi katika hii dunia, iko siku ambayo sintoamka, nitapelekwa kaburini, na nimeandaa nini matayarisho ya kaburini mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni hali itampitia kila mtu. Ndiyo maana tujiandae, tuwe tu karibu na Allah subhanahu wa ta'ala, tutumike na Mola wetu, na hakuna raha kama kutumika na Mola wako. Maana yake unakinga, kwa sababu niko karibu na Mola wangu. Itafikia malakul mauti anakuja kuchukua nafsi yako, wanakwambia Allah takhafu, suna shaka, umeandaa mazuri mbele ya Mwenyezi Mungu, unapewa bushra nzuri, umeandaa mazuri kwa Mwenyezi Mungu. Nini umejitahidi katika hii dunia? Na kuna wengine unaambiwa haukutayarisha mazuri, uko kwenye hasara. Kwa hiyo ni hayo, nashukuru sana na naomba Mwenyezi Mungu awalipe, na nikimuomba Allah subhanahu wa ta'ala awape mapenzi ya kuyapenda maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tusamee sote makosa yetu, tunamkosea Allah usiku na mchana, na atupe nuru ya kufata mafunzo yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Sintokuwa na mengi, namkaribisha shekhe wangu, ni lazima nipe adabu ya kielimu, shekhe achukue nafasi hii. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.